Wamejaa kwa barabara, wakiangalia barabara lami inawekwa inakuanga namna gani, sababu tunaiona uanga tunaiona ukiwa mbali.
Wananchi wakiangalia, na ndio tunasema ile kodi inakatwa na serikali tunaanza kuiona sasa inatufanyia kazi.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni FARAGHA TV. FARAGHA TV, karakana ya upekuzi.
Ujenzi wa kilomita 105 za barabara ya MauMau umerejelewa, mradi ambao serikali imetenga takriban bilioni 1.5 huku ukitarajiwa kukamilika Machi mwaka ujao baada ya siasa za mwaka 2022 kufanya ujenzi huo kusitishwa.
Ni kama ndoto tu, maana mababu zetu walizikwa wakiwa wanatarajia hii barabara iwekwe lami, na sasa tunaona katika wakati wetu inatimia. Jambo hiyo imetufurahisha sana. Hiyo tunajua ni wazi ya kuwa hata mashamba yetu lazima ipande bei, maana sasa hapa watu watalala wakienda Nairobi, baada ya kwenda kukaa Ruai na pangine watakuwa wanakaa hapa. Hata manyumba tunajua bei yake itapanda, maziwa vile vile. Majani chai tunajua hatutasukuma maroli tena ya majani. Kukinyesha tulikuwa na furuta magari na makamba hapa, tulikuwa na shida mingi.
Ujenzi wa barabara hii unatarajiwa kufaidi sana wakaaji wa sehemu za Lari ambapo kilomita 80 zinapita na hivyo kupaniwa itafungua vijiji ambavyo havijawahi pata barabara ya lami.
Hata ukienda kwa barabara hizi utaona watu wamejaa kwa barabara, wakiangalia barabara lami inawekwa inakuanga namna gani, sababu tunaiona uanga tunaiona ukiwa mbali. Barabara itatusaidia na mambo mingi, mambo ya kubeba majani chai na mambo ya kutoa ya chakula. Pesa tulikuwa tunakatwa kwa factory ya barabara, sasa itarudi kwa mkulima. Kwa hivyo mkulima wa majani chai atakuwa na pesa mingi.
Kulingana na mbunge wa Lari Mburu Kahangara, bidii yake ya kuzungumza na Rais William Ruto pamoja na waziri wa barabara Kipchumba Murkomen haitakoma, akilenga ujenzi huo kuwapa fursa wakaaji wa eneo hili kwa kupata ajira na kukamilika ili wafaidike.
Kwa barabara za MauMau tuko na zaidi ya kilomita 80 going to 100, karibu kilomita 100 ziko katika constituency ya Lari, na zitatusaidia sana. Hakuna mtu atatembea kilomita 2 kidogo kufika kwa lami. Itakuwa zimetusaidia sana, na tutaendelea kuomba wakimaliza hizi tuingilie zingine ambazo ziko katikati, then area yetu itakuwa imefunguka vilivyo. Wananchi wakiangalia, na ndio tunasema ile kodi inakatwa na serikali tunaanza kuiona sasa inatufanyia kazi. Kwa hivyo tunashukuru kwamba barabara zimerudi kufanywa. Upande wa Nyandoma barabara zinaendelea. Kagwe Girls hapa ilikuwa haiko, sasa tushamaliza. Kwenda kule Kimende tumemalizia. Hii ya kwenda hivi Githunguri ndio hiyo inaendelea na itaisha kwa muda kidogo. Alafu turudi upande ule mwingine wa escarpment kuelekea Kijabe kwenda Mai Mahiu, na zingine pia ambayo inapitia kutoka Kimende Githirioni kurudi kushikanisha Kagaa. Hizo ndio zinakuja zimefuatana namna hiyo.
Ni ujenzi unaonekana kuwapa furaha wakaaji wa eneo hili na ambao ni wakulima wa majani chai, wafugaji wa ng'ombe wa maziwa pamoja na wanabiashara wanaoeleza kuwa barabara hii itawaunganisha na miji mingine kama vile Nairobi na kuhakikishia soko kwa bidhaa zao, hivyo kuwaimarisha kiuchumi. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Kiambu.